Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Shukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Naona mapema leo mmekuja na zana za kutumia hapa. Sasa huu mpira una maana gani?
Mpira huu maana yake ipo hapo, umeona kuna maandishi yanayoyaona hayo matatu kwamba kiboko cha hatuchezi ni hao hapo TFF.
Kiboko ya?
Kiboko ya hatuchezi ni maandishi matatu TFF, ambayo ndio ameleta waamuzi kutoka Cairo. Hayo unayoona hapo, hayo ndio ameleta waamuzi kutoka Cairo.
Hebu niushike mimi nisome. Kiboko hatuchezi, wazee wafupi, ubaya ubwela. Wakina nani hao wazee wafupi?
Ubaya ubaya. Wazee wafupi si ndio wao wamesema nyuma mwiko tulikuja nao tarehe 7 mpaka wakaeka mabausa.
Okay.
Kwa hao ndio wamewateza mpaka wamechapisha t-shirt kwamba hawachezi ngo. Sasa leo wamebadilisha, wamesema kwamba wanacheza, tarehe imebadilishwa, watu wajiuzuru, wapo waliojiuzuru na wapo waliosimamishwa. Ndio maana wamesema kwamba hii kilo safi wanacheza, na sisi tunasema kilo safi, waamuzi kutoka Cairo, timu hapa itakuja tu.
Ila nyinyi kama hamueleweki, maana mnacheza mara hamchezi, hatujaona juzi kwenye mkutano, mambo mengine hatuoni tamko lolote kupitia vilabu vyenu. Kuna nini?
Hii maana yake halisi kwamba viongozi waliotukuka wenye uweredi hawataki kujibu kwa maneno, watakao wajibu kwa vitendo. Ndio maana hawakutokea kwenye mkutano, lakini hawakutokea tena kwenye press conference ya jana kuelekea mchezo, hawakutokea. Wanamaanisha nini? Kuna jambo wanalo ambayo wanakuja nalo. Maana kila muda wanaposti jana, wakatafuta kwenye simu hawapatikani, wameposti wamelala. Maana kwamba bado tuna usingizi. Kwa hiyo binafsi mpaka sasa hivi sidhani kama bado wamelala ama washaamka.
Okay.
Nadhani wakiamka tutapata majibu. Wakishaamka.
Ila huu kimya unaweza ukawa una jambo.
Ukimya una jambo. Ukiona kimya kingi ujue kina jambo ndani yake. Watu subiri majibu tutapata. Mpaka leo mimi hapa napokea simu zaidi ya 20 30 mpaka sasa hivi. Kila mmoja anauliza mechi ipo ama haipo, kwa sababu wanajua kwamba sisi ni watu wa karibu sana na viongozi wa klabu ya Simba. Tunakuwa tunafahamu cha ndani. Na mimi nimemwambia basi mambo ya ndani huko mimi si ya juu hii. Kila nikiuliza mwenyewe sipewi, si ya juu hii. Kwa hiyo nyinyi kama wana Simba tulieni kote mlipo, mimi naamini hata kama watakuja mashabiki 100 200 Benjamin Mkapa wakati timu ikiingia uwanjani, hao watatosha sisi kupata matokeo, kwa sababu tulicheza na zidi ya Constantine hapa, tulishinda magoli 2-0 tukiwa hatuna mashabiki kabisa. Walikuwepo baadhi tu ya viongozi uwanjani. Kwa hiyo naamini kuwa na mashabiki ni sehemu kweli kuleta chachu kwenye mchezo, lakini kwenye hili tunahitaji sheria na kanuni zifanyiwe kazi. Kwa hiyo Simba tunawaonyesha watu kwa vitendo.
Wewe binafsi hii mechi unaitaka ama na wewe una msimamo wako kwa nini tarehe 15 haijachezwa?
Binafsi mechi nilikuwa sitaki kabisa hata kuisikia, kwa sababu kwanza imetutumbukia nyongo. Lakini nilivyosikia waamuzi wametambulishwa kutoka nje ya taifa letu kwa mara ya kwanza. Tumecheza dabi zote toka 65 tuanze ligi. Hatujawahi kucheza dabi tukisimamiwa na waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Kwa mara ya kwanza waamuzi wanatoka Cairo.
Seti nzima.
Yote anatoka Cairo, lakini yule wa akiba pia anatoka pale kwa ndugu zetu wa Somali pale. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu kimeendelea, na ndio maana wameamua kuleta waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Lakini wale waamuzi tu hawakuja tu wenyewe hivi. Naamini Simba pia kuna mkono umepita pia na wao kudai waamuzi kutoka nje ya taifa letu. Lakini huu kimya pia unaendelea, kuna baadhi ya mambo hayako sawa, na ndio maana wameamua kuwa kimya mpaka mwisho wa safari. Lakini ninachokiamini mimi binafsi naamini timu yangu itakuja uwanjani.
Wanasema upepo wa mwisho uliovuma ndio wenye majibu ya kipi ambacho kitatokea leo. Michezo miwili ya mwisho ya Young Africa imekuwa kama vile marudio ya matokeo ambayo ameyapata kupitia mchezo wako wewe ule ambao pengine haukuamini mpaka leo kama ni kweli uliwahi kufungwa 5 na mpinzani wako Young Africa. Haya yanakupa hofu gani zaidi? Pengine leo unajipa matumaini ya kufanya vizuri mbele ya Young Africa?
Mimi kwanza siwezi kupata hofu kwa sababu nyuma mwiko mimi nawafahamu miaka mingi, sijaanza kuifuatilia nyuma mwiko jana wala juzi. Wao mipango yao yote iko ndani. Yaani nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Sababu Mwenyezi Mungu ameumba viumbe vingi, lakini samaki anaishi sehemu hii moja tu. Samaki wa maji baridi hawezi kuishi maji chumvi. Na yule wa maji chumvi kimpeleka maji baridi pia anakufa, hawezi kuishi. Kwa hiyo kile kiumbe kimeumbwa kinaishi sehemu moja. Nyuma mwiko mafanikio yake yote yatafuti ambaye anamzidi Simba yako Tanzania bara. Hata visiwani hatuzidi. Sawa, tumecheza Kagame na Tusker mpaka leo si bingwa wa kihistoria Kagame Cup Afrika Mashariki na Kati. Lakini wao ukiuliza bingwa wa kihistoria wapi? Nyumbani kwa baba na mama.
Okay.
Hapa ligi kuu ya Tanzania ndio wanaongoza bingwa wa kihistoria. Ukimtoa hapo maana Simba anaendelea kutamba. Kwa hiyo unaona kwamba hii timu ni timu ya aina gani? Timu kuwa kwenye top 5 barani Afrika sio kitu cha masiala. Tuna nchi 54 lakini Simba wanabeba nchi 49. Sio kitu cha masiala. Kwa hiyo lazima tuwape heshima yake Simba. Kwa hiyo mchezo huu Simba tunauchukulia mchezo wa kawaida sana. Hatutotumia nguvu kubwa wala nini, wachezaji wetu wana confidence ya kutosha. Haya yote ambayo yanaendelea, haya yatoe mchezoni, kwa sababu tunajua tuna kocha zaidi ya makocha barani Afrika. Amekaa nao, amejenga kisaikolojia, wako vizuri. Naamini wakiambiwa tuna viongozi peleka timu Fadlu Davids mapema sana, utaiona Benjamin Mkapa. Na leo unaweza usishuhudie Simba wakiingia na basi. Hapa unaweza kushuhudia tu timu iko uwanjani. Haijalishi imekuja na parachuti, wamekuja labda na helikopta, lakini naamini siamini au tulilala hapa hapa, lakini mimi naamini utaishuhudia timu iko Benjamin Mkapa.
Au mlilala hapo?
Na nyinyi mnakaaga kusubiri timu inaingilia wapi? Nyinyi mtaiona timu iko uwanjani inapiga warm up.
Mkikosa hii mmetoka patupu msimu mzima. Huu ndio ukubwa wa Simba.
Hatuwezi kukosa patupu. Naamini wakubwa kubwa kwenye bara letu la Afrika ni wawili tu. National Real aligomea dabi yake ya pili pale Cairo Misri, alikatwa pointi 3 lakini akaenda kuwa bingwa pale Cairo. Na mimi binafsi hata nisipocheza leo, tunza maneno yangu, Simba bingwa msimu huu 24 25.
Msimu huu ndo mechi ya mwisho hii.
Ndio mechi ya mwisho. Hata kama leo timu ya kuingia uwanjani, maana Simba watakuwa na sababu zao za msingi kuto kuingiza timu. Naamini hizo sababu za msingi.
Ubingwa gani unaozungumzia?
Ubingwa wa NBC Premier League Simba anachukua hata yani hata leo Simba asipopewa, asipokuja uwanjani, au watapewa pointi 3, watapewa na magoli 3, watapewa na kombe, watapiga nalo picha, watalipeleka kwenye bwawa baadaye simu moja tu.
Ambao bila pointi za leo unakuwa bingwa.
Kama wao walivyosema kuna simu moja ilizuia geti, na sisi kuna simu moja tu kutoka FIFA. Mapema tupelekeni Simba kombe Msimbazi. Hatuendi sisi kwenda kwenye mabwawa kwenye carbon dioxide. Kombe wenyewe wanalitoa kwenye carbon dioxide, wanateka kwenye oxygen pale kwenye hewa ambayo tunavuta. So sisi tunaitoa ndo wanapumua wao, kombe haliwezi kukaa pale. Naamini baada ya leo Simba wasipo kama hawatokuja, kombe linakuja Msimbazi. Wakija tunawakanyaga va kutosha, na kombe tunaomba mama aje uwanjani leo.
Sawa.
Najua mama yupo. Mama amesafiri ameenda zake huko wapi huko. Lakini angekuwepo tungemuomba aje atukabidhi kombe, lakini nimepata taarifa ameenda huko Msumbiji huko.
Sawa, hizo taarifa umezipata eh?
Nimezipata kaalikwa Msumbiji huko. Lakini angekuwepo tungetukabidhi kombe kwa sababu tukabidhi Magufuli 2018 na yeye pia hili ni jipya kabisa. Angekuja naye atukabidhi.
Kitambo lakini.
Yeye ni kitambo.
Kitambo.
Kitambo, unajua siku zote ni kweli chema kidumu, hata wao sisi tumechukua mara 4.
Mtoto anashaenda shule hapo.
Yaani wao walikuwepo hapa hapa. Mtoto wangu mimi kazaliwa mpaka anafikisha miaka 4. Hajui kama nyuma mwiko ashai kuifunga Simba wala kuchukua ubingwa. Kumbe alishai kuchukua miaka hapa karibuni. Kwa hiyo binafsi ni vitu vya kawaida, lakini naamini msimu huu Simba anaenda kuweka pale alikoishia, anapiga tena chuma ya 5. Kwa hiyo msimu huu Simba ni bingwa. Tunza maneno yangu. Simba ije uwanjani, isije uwanjani, Simba ni bingwa.
Sawa, tukutane baadaye.
Asante sana.